State Department of Labour and Social Protection CS Ambassador Ukur Yattani's tour of Northeastern region came to a close in Habaswein town with a mega rally that brought together leaders from Wajir South and a fully fledged Embrace team. The atmosphere was filled with songs and dance as the leaders stepped on the stage to wow the crowd. The CS for Labour, Ukur Yattani, launched an outreach program aimed at uplifting the welfare of the most vulnerable through the NSF initiative, skills development for the youth, projects for the elderly and people with disabilities, as well as women.
Tunaangalia pia mambo ya skills development, kwa sababu mara nyingi watoto wetu wanaenda tu shule ya kawaida, pengine hata lugha haelewi vizuri, hawana experience yote, hawana ujuzi kidogo yoyote, hawana utaalamu ya kutosha. Ni lazima tupitishe kama NITA ili waweze kupata skills, ili waweze kupata kazi kwa urahisi. Ya tatu, kuna mambo ya NSSF niliwaambia, hiyo ni mambo ya uzeeni. Inamaanisha kwamba wewe ukiajiriwa leo uanze kuchangia kwa mambo yako ya siku za baadaye ya retirement, ili baada wakati nguvu huna ama pengine umefika umri ya kupumzika, unajua kutakuwa na mshahara kiwango fulani ambayo itakusaidia kutimiza mahitaji yako ya maisha. La muhimu zaidi, sisi wizara yangu inajali maslahi ya watoto, maslahi ya walemavu, maslahi ya wazee, na kuhakikisha kwamba tuko na familia ambao wanalindwa, ambao wanachungwa, ambao wanafanyia wenzake kazi vilivyo.
Yattani did acknowledge that his ministry has spent 19 million on these disadvantaged groups here in Wajir South through the NSSF program in the last 4 months.
Kwa muda sasa mwaka 6, mwaka 7, mwaka 8, serikali inapeana pesa kwa wale wakongwe miaka 70 kwenda juu. Tunapeana kwa pesa kwa wale ambao hawajiwezi kama wako na matatizo ya kimwili. Pia tunaangalia yatima, watoto yatima. Na kwa hii county nataka niwaambie ya kwamba Wajir South hapa Habaswein na sehemu zingine tuko na wananchi wale ambao tunawasaidia 2492. Wale tunapatiana pesa kila mwezi, shilingi 2000 kila mwezi, 2400 na kuelekea juu. Kwa kaunti ya Wajir tunapeana wale ambao kwa jumla tunawasaidia na hiyo pesa kila mwezi ni watu 12,000. Na kwa mwezi 4 iliyopita, mwezi 4 iliyopita, pesa ambao tulipeana Wajir South pekee mwezi 4 tu, March, April, May, June, ni shilingi milioni 19,536, karibu 20 million. Inamaanisha kwamba kuna 20 million ambao imetumika kwa sehemu hii. Na kwa kaunti ya Wajir pesa ambayo imeingia the last 4 months ni 58 million, milioni 58 kutoka Ministry ya Labor, kutoka National Treasury.
The CS also mentioned an array of goodies his office is giving to the communities, including 2 million shillings for Habaswein Primary School.
Hii pesa imetoka kwa ministry yangu, nimewaletea kwa kusaidia Habaswein Primary School kwa ujenzi ya madarasa mawili, ni pesa shilingi milioni 2.
Thank you.
Na hii ni pesa basari na inaenda kusaidia shule tofauti, shule ya Sambuli, shule ya Abakore na shule ya Senior Chief Ogle. Ni kwa jumla ni shilingi 226,860 imegawanyiwa hawa, na lakini nataka nipeana ahadi ya kwamba bajeti ya kwenda mbele mtapata zaidi, tajaribu ifike milioni 1.
Wajir Women MP Fatuma Gedi chipped in by allocating funds to boost the standards of the underprivileged persons in the constituency. Gedi, leading a delegation of Embrace MPs, added that their target is to uplift those in the remote areas and development for the most marginalized communities.
Uhuru.
Baadaye, si ndio? Kazi kwanza, maendeleo mashinani na handshake mashinani. Watu wa Habaswein, mnaunga mimi mkono kwa hiyo? Haya, nione mikono, nione mikono, nione mikono. Haya, Team Embrace Sheshal Shabesh, you have something to report. Na waziri, you have something to report. Habaswein is handshake. Sisi hatutaki siasa, tunataka barabara, tunataka maji, tunataka watoto wetu wapate kazi, tunataka walemavu leo wapate wheelchairs. Mnaona wheelchairs ziko hapa? Mnaona? Wale watu farmers tumewaletea generators na equipments for farmers. Tuna support Big Four agenda. Na kwa Big Four agenda tunasema agriculture. Na leo tunasema to support farmers, watu wajifanyie kazi. Tumeleta tanks kwa wamama, wanabeba maji kwa mgongo, si ndio? Leo tunawapatia tanks ndio msibebe maji kwa mgongo. Sawa sawa. Saa hii ni wakati ya ukame. Tumewaletea chakula, si ndio? Rafiki ni ule anakukumbuka wakati wa shida, si ndio? Wamama tumewaletea pesa ya kufanyia kazi biashara, si ndio? Vijana tumewaletea pesa, leo tutawapatia checks, mnaenda muende mjisaidie. Watoto wa shule tumeleta vitabu wasome, si ndio? Sasa sisi tunasema kwa haya yote, tunasema maendeleo kwanza.
Kenya tunataka kabila zote, kabila kubwa na kabila ndogo, tunataka Wakenya wote tujihisi sisi ni Wakenya. Nataka mimi nikiwa Samburu, nyinyi mkiwa hapa, mwingine akiwa Turkana, mwingine akiwa Garissa, mwingine akiwa Western, mwingine akiwa Central, sisi wote tujihisi sisi ni Wakenya. Na tumesema ya kwamba hata tunajua juzi wakati rais wetu alikuja kule bunge na akasema kuna 1 billion imetengwa kwa sababu ya mambo ya repatriation. Sisi tunajua kama Wajir tuko na mambo ambayo yametuhusu za historical injustices kama Wagala massacre. Tunataka katika hiyo 1 billion pia watu wa Wajir County wakuwe part of it so that we can feel that we are Kenyans.
Mimi nataka tu kusema hivi, ile kazi Mheshimiwa Gedi anafanya ni pesa ya serikali, na hiyo pesa ya serikali imepatiwa katika ofisi ya Women Rep. Mimi nataka muniambie watu wa Wajir, mmeona kazi ya Women Rep ama mjaona? Simeona? Hii pesa yote ameleta wheelchair, ameleta wapi? Inatoka kwa fund ya serikali inaitwa National Government Affirmative Action Fund. And Mheshimiwa Gedi, I want to congratulate you for using this money so well that leo kuna 200 youth of Wajir ambao walienda NITA na wakapata training, and I promised you in our ministry I will support you to bring another 100 youth to go to NITA through the Ministry of Public Service, Youth and Gender.
Wajir DG Ahmed Werar welcomed the handshake between the President Uhuru Kenyatta and former Prime Minister Raila Odinga, saying that it is time leaders hold hands for the best of the communities.
Wajir County is now intact. We have also, as has been said by the MCA representing this ward, we have also domesticated handshake. Sababu, we have been in loggerheads with the former regime that has been here. I'm sure you have seen our current governor with the former governor. So we have domesticated handshake and we welcome anybody breaching the same.
With some controversies witnessed early morning delaying events, the CS called on leaders in the constituency to put their differences aside and work together.
Sisi kama viongozi wa sehemu hii, umuhimu yetu zaidi ni tuweke usalama sehemu hii, tuweke uhusiano bora. Nasikia vizuri kusikia kwamba kwa baadhi ya ile viongozi ya Wajir County, viongozi wanne ambao wako na viti vikuu wanatoka hapa Wajir South. Mheshimiwa Dr. Omar, dada yangu Fatuma Gedi, Mheshimiwa Deputy Governor, hata kuna nominated MP, Sasa hawa watu wote wanne wakishirikiana, si wataleta maendeleo mara nne ya hii ama namna gani? So tunawaambia washikane, na sisi tukiwa pale, ile ndugu yenu, cousins yenu, tuko na ninyi, tutashika ninyi mkono, tutembee na ninyi kwa kila ofisi.
Ahmed Hussein, Alpha TV, in Habaswein, Wajir County.